Hasara kubwa kwa wewe unayemwamini Mungu ikiwa hutoi sadaka, ikiwa unazuia sadaka, ikiwa unakula sadaka. Ngoja niseme jambo hili kuhusu sadaka. Jambo la kwanza, mwanadamu aliyezaliwa, sio aliyeumbwa, aliyezaliwa, kurekodiwa wakifanya katika maandiko matakatifu ilikuwa ni tukio la kutoa sadaka. Walikuwa wanatoa sadaka. Ngoja nikwambie na jambo hili lingine. Sadaka ndio zoezi ambalo linafanywa na watu wa dini zote. Wapagani wanatoa sadaka, Freemason wanatoa sadaka, Waislamu wanatoa sadaka, Wahindu wanatoa sadaka, Wabudha wanatoa sadaka, Judaism, Wayahudi wanatoa sadaka, Wakristo wanatoa sadaka, watu wa Satanism wanatoa sadaka, Atheism, wasioamini Mungu wanatoa sadaka. Kwa hiyo kutoa sadaka asili yake ni katika ubinadamu wako. Mungu alituumba na hamasa ya kutaka kutoa sadaka. Wengi wanatoa sadaka, lakini wanatoa sadaka katika ufalme ule mwingine, au wanatoa sadaka kwa mambo yanayowafurahisha. Jambo la tatu, hakuna namna na hakuna mtu ambaye hatoi sadaka. Kama hutoi sadaka kwa Mungu katika ufalme wa Mungu na kuujenga ufalme wake, utatoa sadaka katika ufalme wa giza na mambo yake. Na ndio maana watu wengi wanasema mimi simtolei Bwana sadaka, lakini anatoa sadaka kwenye mabando, kwenye mipira, kwenye michezo, kwenye pombe, kwenye burudani. Yaani kuna mwingine sadaka zake zinakuza uchumi wa viwanda vya bia, uchumi wa vilabu, uchumi wa makahaba, uchumi wa wachekeshaji na wenye maigizo na burudani mbalimbali. Sasa leo nataka nikwambie hasara tano za kuto kutoa sadaka. Hasara tano za kuto kutoa sadaka. Na kwa wepesi, kwa kukurahisishia, nataka tu nikwambie faida tano za kutoa sadaka. Yaani kwa lugha nyepesi, ninataka nikufundishe au nishirikiane na wewe katika kuchambua maandiko juu ya faida tano za kumtolea Mungu sadaka, za kumsogezea Bwana sadaka. Jambo hili Mungu ananikumbusha nikwambie, sadaka ni uhai. Sadaka ni uhai. Ukitoa sadaka umetoa sehemu ya uhai wako. Kimsingi ni ukweli, kwa sababu unapofanya kazi, nguvu zinapotoka, zile nguvu ni sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo mtu anayekula sadaka za Mungu kinyume na utaratibu wa Mungu ni anakula watu. Yaani mimi nikitoa sadaka yangu, nimechakalika, nikamletea Bwana sadaka, wewe ukaila, wewe ukaifuja, wewe ukaenda kuifanyia uhuni na kuifanyia mambo yasiyofaa, wewe umekula sehemu ya uhai wangu, na Bwana atakutaka utoe maelezo. Hili nataka niliweke sawa. Sasa maandiko matakatifu yanatupa faida zipatazo tano za kumtolea sadaka. Ziko Bwana, ziko nyingi, ila leo tutaangalia tano. Faida ya kwanza, sadaka huleta vibali vya Mungu. Kibali maana yake nini? Kibali ni favor, ni upendeleo, ni kupendelewa, ni kufanyiwa mambo ambayo hustahili. Unaenda kwenye interview, qualification yako ni ya degree, wanatafuta mtu wa masters na wa masters wanakuja, wewe wa degree ambaye hustahili unajikuta unapata. Sadaka huleta Vibali vya Mungu. Unapokataa kumtolea Bwana sadaka, unapokataa kusapoti maskini kwa sadaka, unajizuilia vibali vya Mungu, unajizuilia vibali vya Mungu, vibali vya Mungu. Mwanzo 4 mstari wa 7 sehemu ya kwanza anasema, kama ungetenda vyema hutapata kibali. Mungu anamwambia Kaini, Kaini, kama ungetenda vyema hutapata kibali. Mungu inaonekana aliwaelekeza namna ya kutoa sadaka Kaini na Habil. Kaini akatoa sadaka kihuni kwa utaratibu wake aliofikiria yeye. Habil akatoa sadaka kwa maelekezo ya Mungu. Kutoa sadaka ili uonekane wewe ni bora ndani ya kanisa, umetoa sadaka ya Kaini. Kutoa sadaka huku unanung'unika, umetoa sadaka ya Kaini. Kutoa sadaka kama unalipa kodi, umetoa sadaka ya Kaini. Sadaka ya kweli inaanza kutokea moyoni, uhiari wako na utayari wako wa kuitoa sadaka hiyo. Faida ya pili ya kutoa sadaka. Sadaka humfanya Mungu hakuhakikishie maisha yako, hakuhakikishie ahadi alizokuahidi. Unajua maandiko matakatifu, nisikilize vizuri, yamejaa ahadi nyingi, lakini watu wengi hawana uhakika nazo, hawana uhakika na vile ambavyo Mungu amewaahidi. Ukitoa sadaka unatengenezewa uhakika wa hicho ulichokitoa. Unasema, nasema nini mtumishi? Mwanzo 15 mstari wa 8 na wa 9. 15 Mwanzo mstari wa 8 na wa 9. Mstari wa 8 na wa 9, Mwanzo 15. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema, akasema, huyu ni Ibrahimu, Ibrahimu, E Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Mungu sasa anasema hapa, akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3, mbuzi mke wa miaka 3, na kondoo mume wa miaka 3, na hua na mwana wa njiwa, na mwana wa njiwa. Wakati Ibrahimu anahitaji kujua kama atapata mtoto, kama atapata uzao, atapata familia, Mungu amemwambia wewe utakuwa mtu mkubwa sana. Ameshanungunika na Israeli, mfanyakazi wangu tu huyu mtu ambaye basi tu tutafanyaje sasa, sina mtoto. Mungu hakujibu maelezo, akamwambia toa sadaka. Na mimi nakwambia wewe, unataka uzao, utolee sadaka. Muulize Mungu kwa njia ya sadaka. Mungu baada ya kuwa ameshatoa sadaka, Bwana akapita katikati ya sadaka, ishara ya kwamba kama nisipokufanyia hiki ninachosema mimi Mungu nife. Mungu hapatikani na mauti. Ibrahimu akajua lazima atatoboa. Na Mungu akampa historia fupi ya familia yake. Akasema watachukuliwa, watapelekwa utumwani, lakini watateseka kwa muda kadhaa. Ninakwambia wewe unayetoa sadaka, inawezekana unapitia mateso. Nataka nikuhakikishia kwamba mateso hayo ni ya muda tu mfupi. Baada ya hapo, anasema watatoka. Soma Mwanzo yote hiyo 15, watatoka wakiwa na utajiri, kisha wataenda kwenye nchi yao, na ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo leo, faida nyingine ya kumtolea sadaka Mungu, sadaka huleta uzao na sadaka huleta uhakika wa familia yako, uhakika wa kukaa hapo kwenye hiyo ofisi unayokaa, uhakika wa biashara unazofanya, uhakika wa utumishi unaofanya. Mtolee Mungu sadaka kwa hiari na kwa upendo, ili mfalme akuhakikishie uhakika wa ahadi zake katika maisha yako. Jambo la tatu, jambo la tatu, jambo la tatu, sadaka hufufua vilivyokufa. Sadaka hufufua vilivyokufa. Nataka mambo yako yafufuke, tolee Bwana sadaka. Nataka mambo yako yafufuke, tolee Bwana sadaka. Kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 9 na ule mstari wa 36, 37 na 40. Maandiko yanaweka wazi, maandiko yanaweka wazi. Matendo ya Mitume 9 mstari wa 37, 36, 37 na 40. Maandiko yananiambia nini hapa? Inasema hivi, inasema hivi: na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizotoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata alipokwisha kumwosha wakamweka gorofani. 40 anasema, 40 anasema Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake na akamwona Petro akijiinua, akajiinua akaketi. Tabitha Dorcas, mama aliyekuwa amejaa matendo mema ya sadaka. Sadaka ni kitendo, maombi ni maneno. Sadaka akishonea watu nguo maskini na kuwasaidia. Alipokufa maskini waliandamana. Kwa Wayahudi ni kama Waislamu, mtu akifa halali anatakiwa azikwe haraka iwezekanavyo. Ndio maana Anania na Safira, Anania alipokufa akawa amepelekwa, alipoulizwa mke wake akaambiwa, mbona vipi? Akaambiwa, uone nyayo hizi hapa si bado hazijakauka, maanake wametoka kumzika muda sio mrefu, naye akaanguka akafa, akaenda akazikwa. Kwa Dorcas hakuzikwa. Huyu ni mtu mwema, mtu wa sadaka, akaenda akawekwa juu ya ghorofa. Wananchi wakasema haiwezekani, akatafutwe Petro. Petro akaja kaomba ombi, Mungu akamfufua Dorcas mpaka utume wake ulipoisha. Sadaka hufufua, sadaka hufufua biashara zilizokufa. Sadaka kwa ufalme wa Mungu hufufua mapenzi yaliyokufa katika ndoa yako. Sadaka hufufua matumaini yaliyopotea. Sadaka hufufua vilivyozikwa katika maisha yako. Sadaka hufufua hatima zilizozikwa. Sadaka hufufua. Kuna mambo yamekufa katika maisha yako, kuna mambo huyaelewi. Kwa sadaka zako Mungu yuwaweza kuyafanya yakawa hai tena. Je, unaamini? Ikiwa unaamini, wenye imani wanatenda. Unatenda kabla hujaona, maana tunaenda kwa imani, sio kwa kuona. Anza kutenda ikiwa unaamini. Ikiwa ulikuwa humtolei Bwana sadaka, unapishana na maskini kama unapishana na miti, unapishana na ombaomba kama unapishana na wanyama, tolee Bwana sadaka, gusa watoto wake. Hata hivyo atakapokuja atasema, nilikuwa na njaa hukunilisha, nilikuwa na kiu hukunipa maji. Atasema nilikuwa nimefungwa gerezani, hukutumia nauli yako kama sadaka kuja kuniona akiwa gerezani. Nilikuwa nasali kwenye makanisa yaliyobomoka, hukutumia fedha zako kujenga kanisa ili niingie niabudu nifurahie vizuri. Ondokeni kwangu hapa ninyi nisiowajua. Kuna hasara kubwa kutomtolea Bwana sadaka. Faida ya nne, sadaka hushusha malaika. Sadaka hizo zikichanganywa na sala zina tabia ya kushusha malaika. Kitabu cha Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua Mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akamjia akimwambia, Kornelio. Sadaka hushusha malaika. Sadaka zikichanganywa na sala hushusha malaika. Najua unajua ya kwamba kila Mkristo huwa analindwa na malaika wamemzunguka. Unapomwacha Yesu, unapowacha ufalme wa Mungu, unabaki katika ufalme wa giza, basi itabidi utafutiwe ulinzi wako wa giza na madude ya kule majini, mapepo na vile vibwengo na vitu visivyofaa. Lakini ukiwa upande wa Mungu, huwa kuna malaika wanakulinda. Kornelio alikuwa anamtolea Bwana sadaka na Mungu akamfanyia muujiza mkubwa, akamshushia malaika. Sasa hawa malaika wanaoshushwa ni malaika wa vitengo mbalimbali ambao huwa wanashuka kwa ajili ya kushughulikia kaishu fulani. Wakati Danieli anataka baraka, anataka kujua uhakika wa kutoka pale katika nchi yao ile ya walikuwa utumwani, Mungu ashusha malaika Gabrieli akamwambia unapendwa sana. Mungu aliwahi kushusha malaika kwa watu wengi, ameshukia malaika. Kuna wale malaika ambao huwa wanashushwa kwa ajili ya kukuletea jambo fulani. Sadaka huwa inashusha malaika. Sadaka na maombi yakichanganywa, Mungu hushusha malaika wa kitengo ambacho ndilo hitaji lako. Hitaji la huyu bwana ilikuwa ni kumcha Mungu. Sadaka huleta connection, huleta connection. Malaika anaposhuka kwa huyu alimfanyia connection, alimchukua Kornelio akamlinki, akamuunganisha na Petro ambao halikuwa wajuani. Ngoja nikwambie, ikiwa unatoa sadaka na unatamani kumfahamu Mungu na neno lake, Mungu huwa na tabia ya kushusha malaika kama alivyomshushia Kornelio, alafu atakuunganisha na mahali kwenye ibada inayofaa. Mungu hufanya connection za supernatural connection, connections za kawaida zisizo za kiulimwengu. Mungu yuwaweza wa ugonjwa unaokusumbua akakufanyia connection na daktari bingwa wa magonjwa hayo na ukapona. Connection na mtumishi wa Mungu mwenye uwezo mkubwa wa kutolea tatizo lako na ukapona. Aliwahi kufanya connection na kina Naamani huko, lakini Naamani huko ni watu huyu jamaa ameshushiwa malaika. Sadaka hushusha malaika. Mungu wa mbinguni akushushie malaika katika kitengo ambacho ndilo hitaji lako, na akufanyie connection na watu ambao watakuwa suluhisho la tatizo lako. Kufanyie connection na waajiri, kufanyie connection na wahasibu mbalimbali kama shida yako ni wahasibu, connection na wafanyakazi mbalimbali wa serikali, connection na rais na mawaziri na wabunge, ili jambo lako lipige hatua. Mungu ashushe malaika wa kukuunganisha na watu kwa sababu ya sadaka yako. Unapotoa sadaka lazima umtamkie, umwelezee Mungu nataka nini kupitia sadaka hiyo. Jambo la mwisho la tano, sadaka zikitolewa kwa furaha na kwa hiari huleta kuwezeshwa na kukaa katika nguvu za Mungu. Na ukikaa katika nguvu za Mungu, hakuna nguvu yoyote itakayokaa karibu na wewe iliyo kinyume na Mungu. Lakini sadaka ikitolewa kwa furaha na kwa hiari huleta kuwezeshwa na kuwekwa katika uwepo wa nguvu za Mungu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza, kwa kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 ni kitabu cha mwisho kabisa cha Mambo ya Nyakati. Tutasoma mstari wa 14 na 12. Anasema 14 kwanza. Lakini mimi ni nani Na watu wangu ni wakina nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Mstari wa 12 anasema utajiri na heshima kutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Sadaka huleta kuwezeshwa. Hapa walitoa sadaka. Ngoja nikwambie, hapa Daudi aliongoza zoezi la utoaji sadaka, alikuwa na akiba. Ngoja nikwambie, lazima uwe na savings za sadaka. Alikuwa na akiba kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu. Akiba yake mwenyewe, mishahara yake yenye thamani, ukibadilisha vitu alivyotoa hapa ni karibu trilioni za Kitanzania 12. Sadaka hii hakuna mtu aliye kutoa sadaka kubwa kama hii kwa ajili ya ujenzi wa hekalu. Mtu mkubwa aliye kutoa sadaka hapa juzi hapa, miaka ya juzi, jamaa mmoja naye ni wanamuita Freemason, lakini pia anajifanya ni Myahudi wa Rockefeller, anasema za karibu trilioni 1 hivi za Kitanzania, sadaka zake zikijumlishwa zote na msaada wake wa jamii. Na kanisa letu SDA kuna jamaa aliyewahi kutoa bilioni 200 na kitu, waliuza share zao kwenye kampuni lao huko Marekani. Hivi vitu vidogo vidogo tu, lakini hapa anasema tunakutolea mfalme tena kwa hiari. Watu akala kadogo tu anajiona yeye bingwa, anataka ndo kila mtu amwangalie, yaani watu wasifanye kazi wakusalimie wakupike shikamoo kwa sababu umetoa kamilioni. Daudi trilioni, madhahabu ya Ofiri, mamiti, mambao, mani, ameandaa kibao savings for the work of God, kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kingdom. Na anasema haya maneno katika dua yake ya kwamba kwako kuna kuwezeshwa. Kwa maana gani? Sadaka zake zimempa uhakika, zimeconfirm kwamba uwezo alionao yeye umetoka kwa Mungu, uhai alionao yeye umetoka kwa Mungu, kila alichonacho yeye kikitoka kwa Mungu. Mwanadamu si kitu, hana kitu, alizaliwa hana kitu, atarudi hana kitu. Vyote alivyonavyo amevikuta na vimetoka kwa Mungu, na kutoka kwa Mungu tunamtolea sadaka. Mungu alimwezesha Daudi. Daudi hakuwahi kushindwa vita yoyote mpaka anakufa. Daudi alipoanguka, toba zake zilisikiwa, na baadaye anasema kusoma Zaburi 103, dhambi yake ilikaa mbali na yeye, mashariki kama ilivyo mashariki na magharibi. Mungu alimuinua, Mungu alimwezesha. Mpendwa, unasema nimesikia somo hili na nimejipima, nimeona ninapungua kabisa. Mimi ni bingwa wa kutoa sadaka kutaka sifa, ni bingwa wa kujionyesha kwenye mambo ya sadaka, ni mchoyo kwa Mungu natoa kidogo, lakini timu za mpira na sapoti makubwa. Kwa Mungu natoa kidogo, kwenye harusi niko mstari wa mbele. Kuanzia sasa ninaamua kumtolea Bwana sadaka, mfalme sadaka nyingi, kwa maana nimegundua kumbe kuna faida nyingi namna hii ya kumtolea sadaka. Ikiwa umegundua hiki kitu na unataka Bwana akufanyie mambo katika mambo yako yaliyokufa yafufuliwe, vibali vilivyopotea virudi, unataka vitu, tumesema vitu gani vingine hapa? Tumesema malaika ambao walikuwa wanatakiwa washuke wamezuiwa kwa sababu ya uchoyo na unyimivu mkubwa ulio nao, Bwana awaachilie. Unataka Mungu akupe uzao na uhakika wa maisha yako, usije ukafa kama afavyo mnyama. Mungu na akutendee, Mungu na akutendee tangu sasa, tangu sasa. Kama umeweka nadhiri yoyote kwa Bwana, Bwana ukinibariki utafanya hivi na utafanya hivi, na Mungu ameshakubariki, toa tangu sasa, maana baraka zako ni wakati wake. Kama ulikuwa unatoa vitu kwa kuogopa ogopa kwamba utaishiwa, vitu vyote vyatoka kwake, na kutoka kwake tunamrudishia yeye. Bwana ataachilia utajiri, ataachilia na baraka za kila namna kwako. Tena na kuongezea na kafaida kingine kanapatikana kitabu cha Kumbukumbu la Torati, nafikiri ni 15 pale.
Kila kazi utakayofanya ukitoa sadaka, hasa kwa maskini, anasema atabariki kazi za mikono yako. Unaweza kuwa na hela unatoa sadaka kwa mzimu na kwa huyo mganga alipokuelekeza, lakini mganga hana hatima ya maisha yako. Yesu anasema uhai, kuzimu na mauti na uhai anamiliki yeye. Sasa umtolee huyu ambaye anamiliki uhai wake, uhai wako na hatima yako. Unasema kuanzia sasa nimeamua nitamrudishia Bwana sadaka liwalo na liwe. Tena nitatoa sadaka kwa vigelegele na shangwe na furaha kuanzia sasa. Ikiwa ndio mapenzi yako na umeamua hili, Mungu akubariki sana. Mungu abariki familia yako. Mungu abariki watoto wako. Mungu abariki future yako. Mungu afufue kila kilichokufa kwako. Mungu akuinue katika viwango vya juu. Bwana akushushie malaika wa upendo, malaika wa amani, malaika wa biashara, malaika wa kuvuta wateja, malaika wa kila namna katika maisha yako. Katika jina la Yesu,